Mama ananisumbua jamani? Kwa nini huyu mzee ananisumbua? Kwa nini mdosi amekuwa kisirani? Kumbe kuna Jona, kuna Jona, kuna Jona amemdunga sindano ya maneno, amemdunga sindano ya vitina, amemdunga sindano ya msenee, amemdunga sindano ya sumu. Shida inakutesa, watu wanapigana, boma halikalike, imekuwa ni vita, imekuwa ni kisirani, imekuwa ni kisirani, imekuwa ni fujo, kazi inasumbua, pesa zimeenda, magonjwa baada ya magonjwa. Kumbe kunaye Jona ndiye anatumiwa kuleta madawa. Kumbe kunaye Jona ndiye anatumiwa kuwekea mitego. Kumbe kuna Jona ndiye anatumiwa kutongozea mzee wako. Oh my God, imekuja kusema leo hivi kunayo anointing inaachiliwa kutoka madhabahu haya. Inasema ukiondoka mahali hapa, kuna wale unadhani ni marafiki, utaanza kuwatambua na kuona kala zao, utaanza kuwajua, kumbe unakuanga hivi, kumbe unakuanga ni wewe. Inaachilia hii neema juu ya maisha ya mtu, enenda uwe wale wanaokukula wanakaa kama wa karibu, anakaa kama wakusaidia, anakaa kama mtu mzuri, lakini ndiye anakukula. Ukiondoka kwa nyumba hii, inapanda roho ya Mungu juu yako. Watakapokuona watashtuka, watakapokuona watakuona tofauti, utaanza kuwatambua, utaanza kuwajua. Inasema wafunuliwe mahali wamelala, kwenye vyumba vya ndani, kwenye viti za nyuma. Nasema roho wa Mungu akawabebe, awarushe mbele, wakaonekane na sura zao, wakaondolewe kwa maisha yako. Wamekuletea uchungu miaka yako yote, hujawahi furahia maisha. Miaka yako yote yamekuwa ni ya kujuta, ya majuto na majuto. Inasema huyu mwanamke, nasema huyu mwanaume akafunuliwe na akapigwe, aondolewe katika maisha yako, ili meli yako ikaendelee. Imekuja kutangaza safari ya mtu inaendelea, safari ya mtu inaendelea, inaishe katika nyumba hii. Kuna watu wamekwama katika nyumba hii, kuna watu wameshikwa katika nyumba hii, kuna watu walianza vitu lakini haziendelee kwa sababu ya Jona. Inaachilia moto wa Bwana, inaachilia Roho Mtakatifu akatembee katika nyumba hii na kukukwamua kutoka mahali ulikwama, mahali ulifungiwa, mahali pa mshahara moja miaka yote, biashara moja miaka yote, mahali pahali moja miaka yote, safari imekwama, safari ya huduma, safari ya maombi, safari ya maisha, unazungukia mahali pamoja. Kuna watu wananisikiliza hata karibu wakatie tamaa, wanataka kuinua mikono na kuachia. Imetumwa na Jehova iniongee na wewe. Huyu mtu ambaye amekuletea shida hii, huyu mtu ambaye anatumiwa na shetani anaitwa Jona. Mchana wa leo, Jumapili hii ya tarehe 15 ni mianzo mipya inayoanzishwa katika maisha yako. Inasema kuna roho ya kufunua watu, wametesa watoto wako, wanataka kukumalizia watoto wako, unahangaika, unateseka, watoto wanaharibika, watoto wanakusumbua. Kumbe anayewafunga, kumbe anayewasumbua ni mtu wa karibu na wewe. Imetumwa na Bwana. Nitangaze kwa jina la Yesu mchana wa leo, Roho wa Bwana akaondoke nawe, nguvu za Bwana zikaondoke nawe, ila yoyote ambaye ametesa, utesi wa familia yako, utesi wa ndoa yako, utesi wa watoto wako, utesi wa safari ya imani, utesi wa huduma yako, wewe hivi akaondolewe, abebwe na nguvu za Mungu, akarushwe mbali, bali ataonekana tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ai, ledabazikata abababozima. In the name of Jesus, Roho wa Bwana akaijaze nyumba hii na watu wanabatizwa kwa moto na kwa Roho Mtakatifu katika nyumba hii. Kunazo nira za Mayona, kunazo nira za kina Jona zinakatika kutoka kwa maisha ya mtu. Kunazo minyororo zinakatika. Inasema watu waachiliwe, inasema bahari yako itulie.
Inasema kisirani iliyo nayo kazini, inatuma nguvu za Mungu zikakuondolee kisirani mahali pako pa kazi. Pokea neema ya Bwana utakapokanyaga mahali pako pa kazi, kila aina ya uchawi, kila aina ya uongo, kila aina ya kazi ambazo ni za kishetani, inabatiza miguu yako kwa nguvu za Bwana, inabatiza miguu yako kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Utakapokanyaga mahali pako pa kazi, kila aina ya kazi, kila aina ya ufalme ambao ni wa kichawi, ambao ni wa kiganga, ambao si wa Mungu, ukaharibike. Kila majona wa kazi yako leo hivi wanakuachilia. Watu wamegonjeka kila mwezi baada ya mwezi. Inasema kwa jina la Yesu ya kwamba kila roho ambayo imekutesa na magonjwa kila wakati, leo hivi ni wakati wa kuachiliwa. Roho wa Bwana anafungua watu, Roho wa Bwana anakuondolea kila wasaliti, anakuondolea kila marafiki wa uongo, anakuondolea wanaokutesa na kukusumbua. Inasema pokea nguvu za Bwana, pokea Roho wa Mungu na neema iliyoko ndani ya damu ya Yesu ikakutengeneze, ikakutengeneze. Inasema ikakufungue, watu wafunguliwe, ili safari yako ikaweze kupona. Masomo yako yameshikwa na jona, huwezi kuenda, huwezi ukapenya. Inakuregeshea nyota ya masomo, inakuregeshea neema ya kusoma, neema ya kutulia katika ndoa, neema ya amani. Pokea neema ya Bwana. Ai. Oh. Ah. Baradi mazikata. Yadadadu izakata. In the name of Jesus. Nyumba hii neema ya Mungu ni nyingi. Nahisi nguvu nyingi za Bwana ziko katika nyumba hii, na nguvu za uchawi zinakatika, zinakatika, zinaharibika kwa jina la Yesu, zinaharibika. Roho Mungu ni roho wa moto, Roho Mungu ni roho wa ushindi, Roho Mungu ni roho wa utukufu. Akishuka mizimu lazima ziondoke, akishuka mapepo yanaanza kuteseka, akishuka vitu zinabadilika. Jana wa leo nahisi vitu zinabadilika katika nyumba hii. Tuwezi kukaa level moja miaka yote. Ministry imekaa miaka 10, ministry imekaa miaka 20, lakini hakuna kitu kinabadilika. Mtu amekaa kwa biashara miaka nyingi, lakini haibadilike. Mtu amekaa kazi moja miaka nyingi, lakini haibadiliki. Nimesema mtu wa Mungu, neema ya kubadilisha maisha ya watu iko katika nyumba hii mchana wa leo. Inasema iko katika nyumba hii mchana wa leo. Inafanya msako katika anga na kila roho ambayo si ya Mungu katika nyumba hii, kila roho zile ulitumiwa, kila roho zile ulirushiwa, kila roho zile ambazo zimepandwa na wachawi, zimepandwa na waganga, wengine wameandikiwa magonjwa, wengine wameandikiwa mikosi. Hakuna kitu chochote kizuri ambacho umewahi kukiona kwa maisha. Nimesema kuna neema ya kubadilishia watu maisha mchana wa leo. Sijui ninaongea na nani, lakini ninajua ninaongea na mtu. Sijui ninatabiria nani, sijui kama kuna mtu anayeamini katika neno hili, maana inaenda na imani tu. Kuna watu maisha yao inabadilishwa, inasema ni kweli wamekuroga, ni kweli wamekufunga, lakini kuna yule ambaye ni zaidi ya uchawi, kuna yule ambaye ni zaidi ya vifungo, kuna yule ambaye ni zaidi ya uganga, anashuka kwa maisha ya mtu, na kuna irizi zina expire, kuna uchawi unaharibika, kuna minyororo zinakatika, kuna vifungo na nyungu ambazo waliweka picha zako, waliandika majina wakaweka ndani, wakachukua miguu yako wakaweka ndani, wakaiba nguo zako wakaweka. Inasema kunayo neema inatoka kama radi za moto kutoka kwenye madhabahu haya, na ninatangaza hiyo nyungu mahali ilizikwa, hiyo nyungu mahali imefichwa, inatuma uweza wa Bwana, inatuma neema ya Mungu, na ninatangaza kulipuka. Hizo nyungu zinalipuka, hizo nyungu zinalipuka, Inasema zinalipuka nyungu za nyoka, nyungu za kobe, nyungu kachura, nyungu walizokufungia ndani, inasema zinalipuka, inasema zinalipuka. Kuna watu wanatemwa na roho chafu, kuna watu wanatemwa na midomo za wachawi, kuna watu wanatapikwa, kuna watu wanaachiliwa na magereza ya nguvu za giza. Inasema ulilowekwa ndani hilo gereza ni wakati ninakutapika. Sijui ninaongea na nani, lakini nahisi naongea na mtu. Kuna watu wanatoka ndani ya yale magereza, kuna watu wanaachiliwa, kuna watu safari zao zinafunguliwa. Utaanza kupata vitu mpya katika maisha, utaanza kupokea connection mpya, utaanza kupata wateja wapya, utaanza kupata marafiki wapya, utaanza kuingia viwango hujawahi ingia, kwa sababu majona wanaondolewa katika jina la Yesu.
Oh my God. Ai. Ai. Jona ametesa watu, lakini ni mtu anayetoroka Mungu. Kwa Mungu ni hatari kukaa na mtu anayetorokea Mungu. Hai, ni hatari kukaa na mtu aliyeachwa na Mungu, mtu anayetoroka maeneo yake. Ni hatari kukaa na watu kama hao, ni hatari kujiunganisha na watu kama hao. Inasema watu wanaotorokea Mungu hawatapata nafasi kwa maisha yako, hawatapata nafasi kwa anga yako. In the name of Jesus. Kwa sababu watakapopata nafasi kwako, visirani zitaanza kuja, mikosi zitakupika. Inaitwa laana ya waliolaaniwa. Watu wamekaa kwa saiko moja, watu wamepata hasara. Hasara uliweka ikaisha, ukaweka ingine ikaisha, watoto wameharibika. Ulilea mtoto ukiwa na matumaini ya kwamba atakusaidia, lakini ameharibika. Saa hii mtoto ni kitu ambacho hauwezi hata ukaeleza. Inasema ndoa ulipoingia ndani ilikuwa ndoa ya furaha, ilikuwa ndoa ya amani, ilikuwa ndoa ya utukufu. But along the line, Jona akaingia katika meli. Oh my God, hii meli imebeba watu kwa miaka nyingi, hii meli imefanya kazi kwa siku nyingi, lakini wakati kafika mahali Jona akaingia ndani ya meli. Inasema kwa jina la Yesu, neema hii ya Mungu, huyu ninaye mhubiri, huyu Mungu ninayenena juu yake, si neema ikutafute, si neema ikutafute, akuregeshe maisha, akuregeshe hatima yako, akuregeshe afya yako, akuregeshe mahali ambapo ulitoka katika jina la Yesu. I want to pray. Nataka kuomba tu. Na watu wanabatizwa katika nyumba hii. In the name of Jesus. Na watu wanabatizwa katika nyumba hii. Kama unaweza kusimama kwa miguu yako, unaweza kusimama tu. Hii inaenda na wale wanaamini. Wale hawaamini, wao watabaki vile wako. Umegonjeka, familia imegonjeka, watu wameteseka, watu wameumia, lakini anayefanya anakuja pia anaomba na wewe, anakuja anakaa hapo, anakuhurumia. Ile wale wengine wanakuja, oh, hata yeye anakuja anakuambia mama, si Mungu atakusaidia. Akitoka hapo anaenda kuongeza, akitoka hapo anaenda kuchemsha upya. Wakati unapotaka kufanya vizuri kidogo, yuko pale anakuona, anakutembelea. Unasemanga hata wewe unatoa ushuhuda wake, unasema fulani ni mzuri, haki fulani ni mzuri sana, fulani ananitembelea, fulani ananisaidianga, fulani ananinunulianga sukari. Wakati ni yeye ndiye aliyetengeneza hiyo shida na akakumwagia. Anakuja kuangalia vile ambavyo inaendelea, anakuja kuona kama umeanza kutoka ndani. Wakati Jona amegunduliwa baada ya kupiga kura, ndio akamwambia kumbe wewe ndio unatusumbua. Ndivyo Yona anafunguka, anawaambia ni kweli, ninajua hii yote yenye mnapitia ni kwa sababu yangu. Kama unajua ni kwa sababu yangu, Kwa nini ulikuja? Kama unajua ni kwa sababu yako, kwa nini uliacha tukaendelea kuteseka kama hukuwa na nia mbaya? Anawaambia, najua ni kwa sababu yako. Hakuna mtu, hakuna kitu kibaya kama mtu kukwambia ya kwamba ile ulikuwa unapitia nilikuwa ni mimi. Ule mtoto wako mwenye alikufa nilikuwa ni mimi. Ile biashara yako yenye ilianguka nilikuwa ni mimi. Unaona ile kazi yenye ulifutwa nilikuwa ni mimi. Unaona hii mateso unapitia, ninajua ni mimi nilifanya. Kama ni wewe, kwa nini ulifanya? Kama ni wewe, kwa nini uliacha tuendelee mpaka tumetupa mali yetu, ile vitu tulikuwa tunaenda kutumia mahali tunaenda, tumetupa kwa maji. Wakati unajua ni wewe na unaangalia tukitupa tu. Yona ni mtu anakaa karibu, ni mtu anajifanya mko pamoja, lakini yeye ndiye anakuletea shida kubwa. Yeye ndiye anafurahia wakati unalia, yeye ndiye anafurahia wakati unang'ang'ana na maisha, yeye ndiye anafurahia wakati unapigana katika nyumba, yeye ndiye anafurahia wakati umefungiwa mizigo, umefukuzwa urudi kwenu. Anafurahia wakati hujaolewa, anafurahia wakati huwezi kuoa, anafurahia wakati watoto wako wanatangatanga na kufanya umalaya, anafurahia wakati wanakunywa pombe wanaanguka kwa mtaro. Hiyo ndiyo raha ya Jona. Lakini mnatembea na yeye, yeye ndiye anakutia moyo, anasema bana manoni wabetazamo, wakati anajua ni yeye. Ninakuombea kutoka kwa madhabahu haya ya kwamba mtu yeyote wa aina hiyo aliye katika maisha yako kuanzia leo akuone ukiwaka moto, akikanyaga kwako apigwe na radi za moto. Wengine wanajifanya watu wa ukoo, ni marelative, lakini wanataka kusacrifice watoto wako. Wameingia kwa mapepo, wameingia kwa mazimu. Wao ndio wamechukua nyota, wamesanya nyota ya kila mtu kwa boma. Wanakuja hapo wanakuangushia 200. Unasema fulani ni wa msaada sana, anatusaidianga. Wakati haujui hata hiyo nyota ni yako. Wakati haujui ni kukaliwa mlikaliwa. Ninasema kila Jona, ninajua hii yote yenye mnapitia ni kwa sababu yako. Unitupe kwa bahari, kwa sababu tumekugundua, na tungekosa kugundua tungeendelea na mateso mpaka tukufe. Kwa sababu tumegundua, tungekosa kura ingekosa kukuangukia, ungesema ni wewe. I want to pray with somebody. Nimekurushia magonjwa ya aibu, nimekurushia magonjwa ya kila wakati. You're confused. In the name of Jesus. Ingia kwa piano wewe, acha kulala. Enda kwa piano, acha kulala. Acha tu hiyo hapo. Sijui kama kuna mtu ambaye nimeongea naye katika nyumba hii. Sijui kama kuna mtu anaamini katika ujumbe huu. Mimi naomba hata kama ni mtu mmoja tu, Bwana akusaidie. Ili alisaidia hawa watu, the mariners, the people that were in this ship. Mungu aliwaonea rehema, akaona hao wasikufe jamani, akaona hao wasiangamie, lakini anayewaletea shida awe ndiye ataangushwa katika ile maji, ile maji ambayo ingewameza hawa ikameza mwenye alileta shida. Inasema kwa jina la Yesu, ile shimo ambayo umechimbiwa, aliyeichimba hiyo shimo akaingie ndani mwenyewe. Inasema hiyo kikombe ambayo wamekutengenezea wakaikunywe wenyewe, si kwa nguvu wala kwa mamlaka, lakini ni kwa Roho Mtakatifu. Inasema mipango miovu ile ambayo shetani amekupangia, ninaipindua kutoka kwenye madhabahu haya. Ninageuza hizo mipango, ninageuza hizo mishale ambazo wamerusha wakaachilia kwa nyumba yako. Wanakuangalia na kando, wakati wao ndio wameachilia hiyo mishale kutoka kwenye madhabahu haya. Na neema hii ya Bwana, ninapindua hizo mipango, ninapindua hizo mishale walioelekeza kwako na kwa familia yako, na ikapinduliwe na yale madhara na ule uzito ambao walikuwa wameelekeza kwako nao, na ikawarudie na uzito huo huo, na iwarudie na nguvu hizo hizo, na isipungue hata nukta moja.